Naam, ndugu wanahabari, na wasalimu kwa jina la Tabora United, na huo tuseme nyuki hakumbatiwi wala hapigwi busu. Nipende kutoa ufafanuzi kuhusiana na taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuhusisha mchezaji wetu Offen Francis Chikola kwamba tayari ameshamalizana na moja ya timu ambayo inashiriki ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara, na hivyo kuleta taharuki kwa mashabiki zetu, lakini pia kwa wadau wa mpira wa miguu ambao siku zote wamekuwa wakifuatilia timu yetu ya Tabora United na Watanzania kwa ujumla, wakiamini kwamba huenda sisi management tayari tumeshafanya biashara ya kumuuza mchezaji wetu ambaye ni potential katika timu yetu ya Tabora United, lakini pia ni kipenzi cha mashabiki wa Mboka Manyema. Hivyo taarifa hizo, cha kwanza tunaomba mzipuuze kwa sababu hazina ukweli wowote, na kwamba sisi kama management hatujawahi na hatujakaa wala hakuna mazungumzo yoyote ambayo yanaendelea kuhusiana labda na biashara ya kumuuza Offen Chikola. Na niwaambie tu kwamba Watanzania na wanatabora kwa ujumla kuwa Offen Chikola bado ana mkataba na timu yetu ya Tabora United, na hivyo ataendelea kusalia katika viunga vya Chifu Mirambo na Chifu Isike na kuendelea kutoa dozi kwa zile timu nyingine, nafikiri mnazijua. Lakini pia ataendelea kuwapa burudani mashabiki zetu, burudani ya pira asali, pira nyuki, pira mizinga. Lakini pia ni waeleze tu kwamba wakati kama huu umekuwa ni wakati wa hizi story kuwa ni za kawaida sana kutokea, kwa sababu tupo katika kipindi cha dirisha dogo la usajili, lakini tumeona tutoe ufafanuzi kama management kutokana na taharuki ambazo zimejitokeza kwa mashabiki na Watanzania, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakipiga simu kuulizia kuhusiana na hii taarifa. Lakini kingine niwaambie tu kwamba Offen Chikola ni mchezaji mwenye thamani ya shilingi bilioni 5. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba hakuna timu ambayo ina uwezo wa kutoa bilioni 5 kuja kumsajili Offen Chikola. Pesa hizo tunazo sisi Tabora United peke yake. Kwa hiyo wanamboka Manyema, msiwe na wasiwasi, kuleni mshibe, kuleni asali mshibe, tusubiri ligi irudi mwezi wa 3, tuendelee kutoa dozi kama ambavyo tume.